Karibu Medard Farm. Kwa majina naitwa Medard Lugaila, ni mkulima wa nyanya kutoka Mahenge Ulanga. Kwa leo ninataka nishare na wakulima wenzangu kuhusu namna ya kupima dawa, hasa hizi ambazo ziko katika solid state. Zinakuwa zinachanganya kidogo, hasa wakulima wanakuwa wanachanganya namna sahihi ya kupima. Hizi zinapimwa kwa kutumia mizani, digital balance. Hapa niko na dawa tatu za Kuvu, Blue Copper, niko na Pharmazeb pamoja na AgriGrow. Tukiangalia hapa, bahasha hii ni kubwa, hii inafuata hii ya mwisho, lakini dawa zilizomo humu ndani ni kilo moja moja. Manake katika content kuna dawa moja na content nyingi kuliko nyingine, lakini katika mass zote ziko sawa. Sasa changamoto inakuja katika upimaji, hasa kwa wakulima wasio na mzani, na tunawashauri sana wakulima wawe na mzani. Huyu atakayepima AgriGrow na huyu atakayepima Blue Copper katika level moja, na mwingine akapima Pharmazeb katika level hiyo hiyo, hawawezi kuwa na masi sawa. Hawawezi kuwa na masi sawa. Tukiangalia hapa, uzito wa kopo ambalo halina chochote ni gramu 5. The empty container ni 5 gram. Kwa hiyo kumbe sasa kwa vipimo hivi Blue Copper itasoma 39.1, tukitoa tutapata 34.1. AgriGrow itasoma 33.2, tukitoa gramu 5 tutapata 30, no, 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 28.5 za dawa. Pharmazeb inasoma 21.2, tukitoa tutapata 20, tutapata 16.2. Kwa hiyo atakayepima the same level, atakayepima level sawa katika Blue Copper, katika AgriGrow na katika Pharmazeb hawezi kuwa na masi sawa. Ndio maana sasa yapo mazingira yanayotupelekea tupige dawa kwa kuzidisha ama kupiga chini ya kiwango, hasa kwa kukariri, kwa sababu hizo dawa hazipimwi kwa ujazo, zinapimwa kwa masi. Asanteni sana na karibu Medard Farm.